Alizaliwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 8 ya mwaka 1985. Ilikuwa ni huko Los Angeles nchini Marekani. Wazazi wake wao walimpa jina la Ermias Jose Asghedom. Katika miaka ya 2000 jamaa alianza kufanya muziki wa kufokafoka, yani muziki wa hip hop, akiwa anawakilisha ukanda wa magharibi, ambapo aliachia mixtape iliyofahamika kwa jina la Slauson Boy Volume 1. Yeye akaamua kujiita jina la Nipsey Hussle. Licha ya kuwa mwanamuziki, jamaa alikuwa ni mjasiriamali mzuri sana, ambapo mwamba aliimbwa katika listi ya wasanii wanaokusanya maokoto sana katika nchi ya Marekani. Jamaa alikuja kufariki tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 huko Los Angeles. Ilikuwa ni baada ya kupigwa risasi, ambapo wengi walidai kifo chake kilikuwa affiliated na gang activities, lakini kuna wengine walienda mbali na kusema aliuawa na serikali ya Marekani. Sasa hapa najaribu kukuwekea baadhi ya vitu ambavyo wadadisi wa mambo wanasema serikali ilimuua huyu jamaa Nipsey Hussle. Ermias Asghedom maarufu kama Nipsey Hussle alikuwa rapa aliyekuwa na moyo wa kipekee sana. Alijali sana jamii yake, alikuwa ni mtu wa watu aliyetamani mabadiliko chanya katika jamii yake. Ikumbukwe alifungua store moja huko California ili kutoa ajira kwa vijana waliokuwa kwenye gangs activities, yani yale makundi ya mtaani, makundi hatari, makundi ambayo ni noma, ukiwagusa wanakunyosha. Lengo ilikuwa ni kuwabadilisha waweze kufanya kazi halali. Karakta hii ilimfanya kugain influence kubwa sana California. Hii haikuwapendeza watawala wengi, ukizingatia Nipsey Hussle alikuwa ni mmoja kati ya rapa waliokuwa wana criticize sana mifumo ya serikali ya Marekani. Issue ilikuwa mbaya zaidi baada ya Nipsey kuwa affiliated na issue za Dr. Sebi. Nadhani utakuwa unajiuliza huyu Dr. Sebi ni nani? Ngoja nikugusie kidogo kuhusu huyu mwamba Dr. Sebi ni nani? Jina lake kamili alikuwa anajulikana kama Alfredo Bowman, maarufu kama Dr. Sebi. Huyu alikuwa mtaalamu wa mitishamba kutokea huko Honduras. Yeye alizaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 11 ya mwaka 1933 na kufariki siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 ya mwaka 2016. Mbali na kuwa ni mtu wa Honduras, lakini pia Dr. Sebi alifanya kazi huko New York, Marekani kwa kipindi kirefu sana tena sana. Kabla ya kuwa mtaalamu wa mitishamba, Dr. Sebi alisumbuliwa sana na maradhi mengi ambayo yalikuwa yanamsumbua sana katika mwili wake kama vile pressure, asthma, obesity na magonjwa mengine mengi sana. Mwaka 1964 aliamua kwenda huko katika nchi ya Mexico kwa lengo la kutafuta dawa ya magonjwa ambayo yanamsumbua. Mtabibu wake alimwambia aache kula nyama, aache kula maziwa, akampa dawa na mpango wa chakula. Baada ya siku 97, Dr. Sebi alipona magonjwa yote ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa miaka mingi sana, ambayo yalishindwa kutibika katika hospitali. Basi hapo ndipo Dr. Sebi alipogundua kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Akaamua kujifunza utaalamu wa mitishamba ili na yeye aokoe maisha ya watu wengine wengi duniani. Baada ya kutoa huduma hiyo kwa muda kidogo akiwa huko US mwaka 1987, Dr. Sebi alishtakiwa kwa kosa la kutoa tiba bila leseni. Akiwa kwenye trial, jaji alidhani ni matapeli. Alimwambia alete watu 9 ambao ana evidence zao kwamba hawa amewatibia. Dr. Sebi badala ya kuleta watu 9, yeye akaleta watu 77, na miongoni mwa wagonjwa hao alikuwepo mgonjwa wa virusi vya ukimwi, yaani mgonjwa anayeumwa ukimwi. Jaji aliomba science proof za mtu wa ukimwi na zililetwa za kabla na baada ya kupata tiba. Basi Dr. Sebi akashinda kesi kwa kipindi hicho. Mwaka 2016 Dr. Sebi alikamatwa na Food and Drug Administration, yani FDA, na kushtakiwa kwa kuuza product ambazo hazikuwa approved. Akapelekwa jela akiwa na miaka 83, ambapo hadi umauti Ulipomkuta. Sasa tusitoke nje ya mada. Je, ushawahi kufahamu kwamba uhusiano wake na Nipsey Hussle wao ulianzaje? Nipsey alisikia stori kuhusu Dr. Sebi, akaamua kufuatilia kwa undani, akaamua kusoma vitabu vyake, akaanza kufuata diet zake, akaacha kula nyama, akaacha kunywa maziwa na akaanza kununua products kutoka kwa mke wa Dr. Sebi. In short, akawa disciple wa Dr. Sebi. Baada ya hapo, kwenye interview kadhaa, Nipsey alisikika akiulaumu mfumo, akidai wao ndo waliomuua Dr. Sebi kwa sababu walijua atakuwa kikwazo cha biashara yao ya madawa ya magonjwa kama vile HIV na kansa. Akaenda mbali zaidi akasema anaandaa dokumentari inayoelezea mission ya Dr. Sebi. Hapa sasa ndo tatizo lilipoanza. Sasa kwa safari hii ilikuwa ni sawa na kucheza na watu wa system bana, mamilioni ya pesa watu wamewekeza, afu unaleta kiereere, so ilibidi apotezwe ili maisha mengine yaendelee kama kawaida. Na kifo chake walikifanya kionekane ni kifo cha kigang, wakati Nipsey alikuwa kitambo ameshaachana na harakati za iligo. Wakati Nipsey kitambo sana alikuwa ameachana na harakati za iligo. Aliuawa kwa kupigwa risasi 10 mbele ya store yake California, na mtuhumiwa alikamatwa, ambapo hii ilikuwa ni pigo kubwa sana. Baada ya kifo chake, Nick Cannon aliahidi kuifanyia kazi dokumentari ile. Rest in peace my man Nipsey. Makala hii imeandikwa kwa msaada wa mtandao, imesomwa na mimi rafiki yako Mnyakyusa kutokea Mbeya.